Yes, guys, I'm back. I'm back. Welcome to my channel. Yes. Remember to subscribe, to like, to comment, and even share to your friends. Okay? Yeah. Let's support each other. Tuache chuki, tuache kukaa chini kwanza kuongelea wengine. Hmm? Na ukiongea kwa wengine, na we wakati mtu anaongea kwako unasikia uchungu, tuache. Kama unajua mtu unaongea kwa mtu na we wakiongea juu yako unasikia uchungu, then kumbuka yule ambao unaongea juu yake pia anasikia uchungu vile wewe unasikia uchungu. Kwa hivyo kitu yenye iko tu hapa ni kudumisha amani, tupendane, tuserve Mungu wetu, maana najua miroho zimerushwa ndani ya watu wengine ndizo zina control watu, hawajielewi. We cannot blame them. Yeah, we are Team Jesus. We are here to forgive enemies. Yes. And so, Pastor Jay, unajua huyo mwanamume ni media, ameonea vitu wenye wako kwa media ndio wameona hizo vitu, wakaenda kumweka ndani vitina na wakamweka ndani uchawi. Hizo ni maroho zina mcontrol, but huyo mwanaume sioni shida na yeye, ni kwa vile tu bibi yake Betty hakumwambia kama the head of the house ama kama man ama kama her husband, hakumwelezea anything. Alimwambia, alipeana tu hizo vitu bila yeye kujua. So amekuja akajulia wapi? Online. Yeah. And so me I believe kama Betty kweli ni Mungu ama ni sauti ya Mungu ilimpush akapeana hizo vitu, akapeana hiyo nyumba, akapeana hiyo shamba. Kama ni Mungu, hizo vitu hata hakuna penye zinaenda, zinarudi kwa Pastor Jay. Hakuna penye zitaenda. Eh? Unajua wale ambao hawajaijua Mungu ndio wanaweza ongea vile wanataka, lakini kama unajua Mungu, my friend, sauti ya Mungu ikinena imenena. Kama ilinena ni kwa Pastor Jay, hizo vitu zitakuwa kwa Pastor Jay, zitarudi. Huyo mwanaume hakuna penye atazipeleka. Ngoja mashida zenye ataanza kuandamana nazo, utashangaa. Atarudisha, iwe nini, atarudisha. Na hapa maombi tu ndio inafaa ifanye kazi, kwa sababu huyu mwanaume amewekwa ndani miroho, sio yeye, na ni pressure ya social media, pressure, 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 pressure. And Pastor Jay, don't be surprised, don't be surprised. Eh? Unajua Kristo, kama wewe unamtumikia Mungu lazima ukuwe na imani. Imani ni kile, faith. Faith can move a mountain. Lazima ukuwe na imani. Hizo vitu huyo mwanaume atarudisha. In fact atarudisha hata upate amekulipia nyumba hata miezi mbili tatu, ama utapata hiyo land title deed amekurudishia, hata akwambie nimekulipia 1 million, malizia hiyo 200K. Eh? Don't be surprised. Oh. God works in a miracle way. Don't be surprised. Mimi niko na imani, tena imani kubwa sana. Hiyo vitu itarudi, shamba itarudi kwako. Kama ni Mungu alielekeza Betty kuleta, itarudi by force, by fire. Unajua watu hawaelewi sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, kama Mungu amekwambia fanya kitu fulani, my friend, haunanga amani. Hiyo kitu inakusukuma tu, inakusukuma until you do it. Haunaga amani. Ati haikwambiangi nifanye ama nisifanye. Ah ah. Sauti ya Mungu inakwambia fanya na inakuforce, inakupush, inakupush. Eh? Unaweza kaa mahali useme wacha niende nikae mahali nisahau hiyo maneno. My friend, hiyo sauti inakufollow, inakufuata until you do. Ikizidi kufuata na ignore, vitu zitaanza kutendekea zenye hujui na hautapenda. You have to follow God's voice. Yes. Hapa hakunanga ati niende ama nisiende, nipeleke ama nisipeleke. No.
Peleka. Kama umeambiwa peleka ni kupeleka. Kama umeambiwa usifanye hiyo, usifanye. Kwa Mungu hakunanga ati doubting, doubting. Ah, ah. Mungu akiwaambia peleka, unapeleka. Fanya hii, unafanya. Yes. That is it. Bella, mi najua we ni strong woman. Saidia Jay kuomba. Imani yako iko chini mama. Kama imani yako ungeiongeza na ya Pastor Jay, unajua hata hiyo vitu in minutes zingekuwa zinarudi, lakini imani yako iko chini. Help your husband to pray. Sometimes funga, enda kwa mlima na yeye siku moja. Toka asubuhi enda kwa mlima. Ukienda mlimani asubuhi, urudi saa 7. At least imani yako iongezeke, imani yako iongezeke. Imani yako iko chini. God can do what a man can never to do. God can do what a man can never do. Na huyo mwanaume nawaambia atakuja kuomba msamaha. Si nyinyi mko hapa media? Huyo mwanaume wa Betty atakuja kuomba msamaha na atakuja na hiyo land title deed. Na atakuja akilia. Na si eti ati na doubt. Imani ndiyo kitu ya kutosha. Imani ndiyo mambo yote. Unajua Bella, kama hiyo shamba ingekuwa yako, ungekuwa unasema, "Hey, na vile nilikuwa nang'ang'ana kutafuta pesa hii shamba." Yaani hiyo ndio kitu ingekupea stress. Lakini mlipewa, mimi hata siwezi guzwa. Kitu yenye nilipewa haiwezi nijalisha. Lakini kama ni yangu, nimekaa hapo kwa Mwarabu namuoshea choo. Naanza kufikiria vile nilikuwa naosha choo na huyu mtu amenyang'anya ile kitu nilinunua kwa hiyo pesa, ndio naweza sikia uchungu. Lakini ni kupewa, nimepewa. Sijatokea jasho mahali popote. So, hata hiyo haiwezi, haina maana. Kama watakurudisha, watarudisha. Na Mungu naye, kama hawatarudisha, basi God is going to bring another malaika. Utashtukia mtu anakuja na kuambia, "Land title deed ndio hii, hii ni shamba yako." Ushtukie majina ziko zako zote, shamba yako ndio hii, already iko paid, nimekujengea ndani nyumba, go and stay there. Mungu ni wa miujiza. Don't play with God. Mungu ni wa miujiza. Anafanya njia pasipo na njia. Believe it, it will happen. Don't be negative. Don't be negative. Ongeza kiwango chako cha imani, Bella. Eh? Faith can move a mountain. Believe it. Na Mungu atatenda. Eh? Usikuwe mlegevu, usikuwe mlegevu, Bella. We? God is there for you. As long as nyumba yenu inamtumikia Mungu, nothing will shake you. Hata wachawi wataweza. Tunajuaga, yes, shetani ako na nguvu, lakini hakuna siku zitawahi kuja kushinda nguvu za Mungu. Na very soon wataaibika. Wataaibika, my friend. Na bora mkipata Eva, utarudia kwa maisha yako ya zamani. Itakuwa tu wewe ni kutafuta na familia yako, mnalinda watoto na maisha inaendelea. So Bella, be strong, vitu zitarudi. Hiyo ni mpango ya shetani, lakini Mungu naye atazipangua zote. Believe it, God will do. Bye bye. Have a nice day.